Ambao watakuwa na tabia au yao kuwaudhi Waislamu wenzao. Allah subhanahu, wale ambao wanawaudhi waumini wanaume bighairi maktasabu, pasi na kosa lolote. Umelala umeamka, zimekutuma wewe wata ni mwelekee fulani fulani audhike, basi Allah asema watu hao faqad ihtamalu buhtanan wa Muislamu kumuudhi Muislamu mwenzake huwa wazi. Na hii tabia leo maala asafi shadid tuko nayo kila nyumba, ila wale ambao Mungu amewarehemu. Lakini Waislamu wengi leo imekuwa ni tabia. Kwa tujue Waislamu kuudhiana au kumuudhi Muislamu mwenzako ni dhulma wazi wazi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah hataki Waislamu waudhiane ya Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tena, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik. Je, wewe wapenda mwenzako? Jibu ni kwamba hupendi. Madamu hupendi mwenzako akuudhi, basi na wewe usimuudhi mwenzako. Hivi ndivyo dini inavyotaka. Na tukiwa katika sifa hiyo, kila mmoja ajiepusha na sifa ya kumuudhi mwenzake, kila mmoja ampendelea mwenzake anajipendelea nafsi yake, bila shaka Waislamu tutapendana. Tukipendana tutakuwa kitu kimoja, tutashikana. Tukishikana tutasaidiana, tukisaidiana tumepiga hatua, tuko mbele mbele. Kinyume chake, tukiudhiana tutatengana, tukitengana tutachukiana, tukichukiana hatusaidiani, na ikiwa hatusaidiani, hisabu kwa mbele mbele Allah yatungojea, na hapa duniani tutakwenda kuharibikiwa. Na sisi kila tukilala tukiamka leo ni kuharibikiwa tu, kwa sababu hatuko kitu kimoja. Allah subhanahu wa tena katika Qur'an kutuonyesha ya kwamba haifai. Allah asema wailun lilmutaffifin. Hapa duniani sisi hufanya biashara, tajiri akanunua kwa maskini, masikini tajiri. Lakini tajiri anaponunua kwa masikini amuudhi yule masikini katika biashara ile, na pia masikini naye haitakikani amuudhi tajiri kwa ile biashara anayomuuzia. Kwa hivyo Mungu asema wailun, adhabu kali, lilmutaffifin, ni ya wale watu wenye kupunguza punguza katika vipimo. Watu gani? Alladhina idha ktalu ala nnasi, wale watu ambao wakipima kwa watu, matajiri wanapima mahindi kutoka kwa masikini aliyolima kule shamba, ima kwa pishi au kwa mizani. Ule tajiri ana hamu ile mizani mpaka igonge chini. Ule tajiri ana hamu ile pishi mpaka ijae kisawasawa. Lakini ajabu na ajabu ni kwamba wa idha kaluhum, matajiri sasa waishanunua, masikini sasa wanakuja kununua kwa matajiri kwa pishi au akiwapimia kwa mizani, yukhsirun, wanapunguza. Hasa hebu niambie, mtu ankuja kununua sukari kwako, mtu ankuja kununua mchele kwako, wampimia akuona hivi kwamba kile kipimo hukikamilishi cha pishi au ile mizani haifiki inapotakikana ifike, bila shaka yule atafurahika, atakasirika? Jibu ni kwamba atafanya nini? Atakasirika akiona kwamba huyu tajiri anidhulumu mimi, mbona nilipokuja kumuuzia yeye mali yangu alikuwa akipima kisawasawa, leo mmekuja kununua kwake anipunguzia. Hana budi achukue, atachukua, lakini ndani ya roho yake amefanyaje? Amekasirika. Ni dhambi. Tuna matajiri ya pwani hapa sisi, ni kilo 58 na nusu ule nturu nini, yeye anunua kwa masikini, lakini ikiwa sasa shati ya sokoni kwake yuampimia mtu anakuja kununua, basi ile mizani haifiki inapotakikana, haijafika, shatoa, nenda. Yule atakasirika, hana namna, ule kitoweo anataka atachukua, lakini ndo roho yake amekasirika, kwa sababu umemdhulumu. Tabia hii Mungu haitaki.
Ndio akasema adhabu kali itawapata watu wa aina hii. Kisha Mungu akasema basi watu hawa wanaofanya kitendo kama hiki cha kupunguza punguza katika kipimo cha pishi au tamizani, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, watu hawa hawajui kwamba watafufuliwa siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, liyaumin adhim, tena siku kubwa, yauma yaqumu nnas, si kwamba watu watasimama, lirabbil alamin, kwa Bwana wa walimwengu. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujiepusheni sana na tabia ya kuwaudhi Waislamu. Wajaribu sana. Ikiwa ni tajiri wauza duka, wewe ni tajiri wanunua samaki pwani, chunga sana. Usione robo kilo ndio umepata, usione kilo moja ndio umepata, itakwenda kukutia mahala pabaya siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Allah subhanahu wa ta'ala asema tena katika Qur'an kuambia Waislamu waate tabia ya kuwaudhi Waislamu wenzao. Allah asema wailun likulli humazatil lumaza, adhabu kali ni ya wale wenye tabia ya kuwasengenya wenzao, ima kwa maneno au kwa ishara. Pia ni usengenyaji. Mkitamka atasikiliza huyu nililolitamka kwamba nimemsengenya, kwa unamfungia mwenzako jito. Nikitamka atajua nimemsengenya, wamnyulia mwenzako nyusi. Ni usengenyaji. Na hii sifa ipo, si kwa wanaume, si kwa wanawake. Ndugu zangu Waislamu, zamani miaka nyuma tukiinukia, kila mwanamume ilikuwa anasema usema ya kwamba wanawake kwa kusengenyana namba moja. Lakini tumfikia zama sasa, wanaume kwa kusengenya, wanawake hawashiki namba. Aibu. Twasengenyana kuanzia majumbani, vijiweni, mitaani, mpaka ndani ya misikiti wanaume wasengenyana. Na umevaa kanzu na kofia, na umekaa umekea kibla, huku angeukia mwenzako upande wa kulia au upande wa kushoto, wasengenya ndani ya msikiti, ndani ya nyumba ya Mungu. Ni tabia tuko nayo hiyo, ni tabia mbaya. Wenye kusengenya wana adhabu kali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujiepusheni na sifa ya kusengenyana, ni sifa ambayo kutuletea sisi chuki ya kuchukiana. Na hakuna siri ya watu wawili, hakuna siri ya watu watatu. Siri ni yako na moyo wako, hiyo ndio siri. Basi ustadhi, nitakwambia story lakini usimwambie fulani. Nitakwambia simwambie, nitaka kujua udaku unaombea. Ukishakunambia haifiki dakika 10, ima nimemtumia message au nimempigia simu au nimeonana naye. Fulani chunga naye. Nini? Fulani rafiki yangu bwana kadhaa. Ewe mmekwambia nini? Chunga na fulani. Kwa nini? Leo baada ya salati aljumaa tukitoka msikitini amenambia 1 2 3 4. Una hakika ni kuwapia na yamini pia? Basi wallahi billahi tallahi amenambia. Hebu niambie, atakasirika yule? Jibu atakasirika. Akishika ndio atakuwekea chuki. Mkiana chuki sasa mmetengana, hamsaidiani tena. Kwa wailun Mungu asema wana adhabu kali sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaribuni sana kujiepusha na tabia na sifa ya sisi Waislamu kuudhiana. Leo tuudhiana mpaka kwa mambo madogo madogo ambayo kama hayaeleweki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, hadithi iliyopokelewa na Abdullah, asema la tu'dhul muslimina, musiwaudhi Waislamu wenzenu. Huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayetupenda, aliyetupenda. Kila la kheri akatufahamisha tulifanye, na kila la shari akatutahadharisha tuliache. Mtume asema la tu'dhul muslimina, Waislamu musiwaudhi Waislamu wenzenu. Wala tuayiruhum, na wala musiwaibishe Waislamu wenzenu. Kimwona mwenzako amfanya jambo si zuri, nenda kampe nasaha. Ad-dinu nasiha, Dini ni watu kupeana nasaha, sio toke njoo mwamini sana ule ustadhi wenu nyie. Humjui, kama humjua hungeswali nyuma yake. Ana nini? Ana 1 2 3. Ndio umepata nini? Umepata madhambi. Na Mtume asema man satara muslima satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, mwenye kumstiri Muislamu mwenzake basi Mungu naye humsitiri hapa duniani na kesho akhira. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man ayyara akhahu bidhambin, mwenye kumwaibisha mwenzake kwa kosa alilolifanya, lam yamut hatta ya'malahu, naye hafi mpaka kosa lile alifanya. Leo hii sisi tumfungwa mato, masikio, midomo, kutafuta aibu za Waislamu wenzetu ili tuwaibishe kwa maneno, mpaka kwenye mitandao tuaibishana sisi. Aibu Waislamu. Tuwaambia nini wasiokuwa Waislamu? Kisha tukijigamba kwamba Uislamu ndio dini bwana, Waislamu ndio wenye dini. Kuna dini ya watu kuaibishana? Dini ni watu kustiriana. Nipe nasaha, nikupe nasaha, kosa ili uachane nalo, nitapata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kosa utaendelea nalo na mimi napata dhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na siku ya kiyama nitakwenda kusimama nende nishtakiwe kwa yale niliyokuwa nikiyafanya hapa duniani. Kwa hivyo, wala tuayiruhum, wala musiwaibishe, wala tatlubu atharatihim, wala musifuatilizie mambo ya Waislamu wenzenu. Fuata yako. Wewe una yako tele gunia, una yako tele kikapu, una yako tele ndoo yamejaa, huyawezi. Wewe ufuatilia ya mwenzako, faida gani lako? Mwenzako amekufanya kasoro, nenda kampe nasaha, kwa sababu Mtume asema ad-dinu an-nasiha, dini ni watu kupeana nasaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia maneno mazito, maneno makali, ukiyatia akilini basi ikiwa hiyo tabia unayo utasaranda, utainua mikono uombe msamaha kwa Allah na ukamwombe msamaha yule uliye. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa na masahaba wake akawaambia, atadruna ma, je, munamjua muflis ni nani? Masahaba akasema sallam, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Tunaflis munamjua nyinyi kitu, lakini Mtume akasema innal muflisa min ummati, muflis katika ummati wangu, muflis ni yule atakwenda siku ya kiyama bisalatin wa siyamin, ameswali hapa duniani hati kipindi swala tano nyuma ya imamu, Ramadhani anafunga na saumu za sunna pia, Mungu alimpa mali anatoa vile, atakuja siku hiyo waqad shatama hadha, amemtukana huyu aliyetukanwa na kadha na kadha, lakini alikuwa na tabia ya kusingizia watu na alikula mali ya huyu aliyeliwa mali yake aliyedhulumiwa, yuko mbele ya Allah subhanahu kwa mali yake aliyopokonywa. Wa kisu aliyepigwa gongo akafa akauawa. Wadharaba hadha, Mtume akasema na mwingine atakuja amempiga huyu, alikuwa na kifua kila kidogo katika kwenda kufanya yale mazoezi ya asubuhi asubuhi. Na wake wetu, mke wangu na mke wako, kufanya mazoezi. Wanaowafanya mazoezi ni wanaume maajnabi. Sijui kama Lindi hakuna, lakini mkiniambia hakuna sitokubali kwamba ni kweli, na waona na macho yangu. Mimi pia ni mtu wa Malindi. Upeni Allah subhanahu wa ta'ala, tutoeni nasaha kwa wale tunawaona tabia wanayo.
Ili wakome na tabia hii. Mfanyie mazoezi mkeo. Sharudi msikitini haya. Angalia watoto, bui likawekwa kando na kadhaa na kadhaa. Haya tena. Moja mbili makosa madogo ishanitandika. Kisha ukimwambia kwenda kushtakiwa, Mtume asema atakuja mwingine. Huyu alikuwa kazi yake anapiga wenza. Ile dhulumu aliyepigwa na kadhaa na kadhaa, kesi yaendelea. Ikiwa bado wenye kushitaki wanaendelea sasa na mazuri yako yote yameisha, Mtume sallallahu alaihi dhulumu wale uliowasengenya, wale uliomwaga damu zao, wale faturihat alaihi thumma turiha finnari, na kupigana na kupokonyana mali hii siku ya Kiyama utakwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu atakwenda kulipa yale mazuri yako, atachukuliwa apewe yule ambaye kwamba ulimtukana. Hii ni hasara kubwa. Kwa hivyo ndio tukatahadharishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama tumjue muflisi ni nani siku ya Kiyama. Muflisi ndiye huyo ambaye kwamba hiyo tabia unayo, basi haraka jiepushe nayo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi nyingine, almu'minu fala yahil ala bai'i akhihi, basi si halali kwa mu'min au kuuza kwenye bei ya ndugu yake mu'min. Amepata nyumba ataka kununua, au ni ardhi ataka kununua, au ni chochote kadhaa, weshaelewana, hii ploti yangu ekari niuzie mimi, ni haramu. Adamu ishasikizana wenyewe, ushaelewana, riziki yake nawe tafuta kwingine, kama pale kumeisha ukanunue, lakini usiende kumharibia mwenzako kinyume, kisha ameghairi, na sababu ya kughairi ni fulani ndiye amekwenda kumpa bei ya maisha mafupi tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tukifika kwa Mungu tuwe salama salimini. Akitupenda sisi leo hatumpendi Mtume, maneno tu mengi, bla bla nyingi, lakini mwisho Mtume akwambia ikiwa Muislamu mwenzako amemposa msichana, veshaelewa ule msichana amekataliwa na sababu ni ataudhika, haifai kumuudhi, achana naye mpaka mwenyewe kama ataacha basi ameghairi, akapeleke posa. Una lazima gani umuoe yule inshaposwa, mejaa tele mitaani, fungu peni. Na hapa mabarobaro msio waoga kuoa. Wanawake wenye kuolewa tele na wanataka kuolewa kustiriwa, lakini mabarobaro wengi sahihi wamekuwa ni waoga. Yaani jana alioa mahari 1,000,000 na full furniture na seti ya dhahabu. Hapana, usiogope. We nenda peleka maneno kule, sema mimi uwezo wangu ni kadhaa, utapewa lillahi, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tuoeni mabarobaro kwa hawajaoa, na wazee pia ambao kama wanaweza kuongeza pia hakuna wasiwasi, waendelee. Kwa hivyo msichana aishaposwa na mwenzako, achana naye mpaka yule aliyekwenda kumposa mwenyewe akisema la, basi nimeghairi, sitaki tena kadhaa kadhaa. Hapo sasa ukishapata hakika, nenda nao kapeleke posa yako, kiwa ni riziki yako, utafanya nini? Utamuoa. Kwa nini Mtume atukataza? Ni kwamba akijua yule kwamba fulani ndiye ameniendea kinyume, mpaka msichana nimekosa kumuoa, atakasirika, ataudhika. Na Muislamu hafai kumuudhi nani? Muislamu mwenzake. Tukiishi hivyo, mimi nina imani wallahi tutapendana, tutasaidiana, tutakuwa kitu kimoja na tutasonga mbele. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira, Mtume asema la tahasadu, Waislamu musihusudiane. Hasadi ni nini? Ni kuchukia neema alionayo mwenzako imuondokee. Hii ndio hasad. Na tuko wengi leo mahasidi, na tumeambiwa alhasud la yasud. Hasidi Henry Mbee, hasidi hadhi bwana, atateremka tu Na siku ya kiyama adhabu inamngojea, kwa sababu ni hasidi, hataki kumwona Muislamu mwenzake ana neema aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataka neema ile imuondokee. Ingia katika hasadi aina ya pili ambayo kama ni halali, mwenzako amekundukiwa, Allah amemneemesha, basi na muombe Mungu, ya Rabbi, na kuomba nipe na mimi neema kama ulivyoneemesha nani fulani. Huna dhambi. Lakini kwa nini ule akapata? Kwa nini ule akapata cheo? Kwa nini ule akabarikiwa na mali na kadhaa na kadhaa? Wafanya kila mbinu neema ile ipate kumuondokea. Wewe ni adui, na siku ya kiyama adhabu inakongojea. Yule mwenzako akijua kwamba fulani ananihusudu, hataki hii neema nilionayo mimi nibakie nayo, bila shaka atakasirika, ataudhika. Ni makosa. Kwa hiyo Waislamu hawafai kufanya nini? Kuudhiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala tabaghadhu, Waislamu musibughudhiane, musitajane vibaya. Leo sifa tulionao sisi kutajana vibaya tu basi, ila wale Mungu wale warehemu, lakini wengi mkutajana vibaya tu, kisha sisi ndugu, sisi kadhaa kadhaa. Ndugu hupendana, ndugu hushikana, ndugu husaidiana. Sisi kila mmoja yuko mbange mbange, tumekuwa kama mkate wa mchanga, hatushikani. Kwa hivyo Mtume asema wala tabaghadhu, msibughudhiane, musisemane vibaya. Wala tadabaru, na wala musipeane migongo. Leo hii tunao sisi, unkabarazani mwenzako ile imetokea, wajifanya una dharura. Sasa unajua mimi nilikuwa ni kadha, tena usema na urongo, nilikuwa na miadi mahali fulani, mimi itabidi nende. Huyo wendao, kumbe umemwona Muislamu mwenzako yuaje kukaa pale, hutaki kukaa naye. Hasa ni dini gani hii? Hakuna dini ya Kiislamu tufundishe mafundisho kama hayo sisi. Kwa hivyo Mtume atuambia tusipeane migongo, tupeane nyuso. Tena tabassam, tabassumu wajhu akhika sadaqa. Kutabasam na uso ndugu yako Muislamu sadaka, wapata thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo mwenzako leo waja wakata njia, wabadilisha njia. Nini? Hutaki kukutana naye. Yaani mkikutana pengine utasikia haya, umwambie salamu alaikum au mpeane mkono, na hayo mauti kwako hutaki. Mtume hakutufundisha mafunzo kama hayo. Mtume ametufundisha tukikutana tuonane, tuangaliane na tuone tabasam na tupishiane salamu na tupeane mikono. Yadhhabul ghil ankum. Na tukiwa na sifa hiyo, ile chuki itaondoka katika nyoyo zetu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Mungu ndugu. Almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu, la yadhlimuhu. Tumesema Muislamu ndugu ya Muislamu. Kwa hivyo ndugu hafai kumdhulumu ndugu yake. Leo baba na mama watu dhulumiana, kesi tele makotini zimejaa. Nani huyu? Fulani wa fulani na huyu fulani wa fulani. Ndugu moja, baba mmoja, mama mmoja, mko makotini mwataka kudhulumiana. Subhanallah. Muislamu mwenzako tu, si damu moja, hamuna nasaba, lakini ndugu yako naambia usimdhulumu. Kefu ndugu yako. Subhanallah. Mungu atuongoze. Wala yakhdhulhu, Mtume asema Muislamu hafai kumtupa Muislamu mwenzake. Leo tuna Waislamu wenzetu hudhalilika, huteseka. Ima mtu na babake ana magonjwa mazito, hana kwenda kumwambia. Mtu ana mtoto wake, ukimwangalia utakaulie. Mwili alionao ni shubiri moja, tumbo lilivyofura ni shubiri mbili, lakini hajui ende wapi. Na Waislamu tuko wengi alhamdulillah, tukatoa mia mia tu Waislamu wa Malindi hapa, bwana niambie milioni ngapi zitatoka kwa wiki moja? Mia mia tu kila Muislamu. Lakini uteseka nini? Hatuna undugu, hatuna, tumetupana. Ni makosa. Waislamu tusitupane, Waislamu tuwe karibu karibu. Wala yahqiruhu, Mtume asema Muislamu hafai kumdharau Muislamu mwenzake. Ni binadamu mwenzako, alivyozaliwa yeye ndivyo ulivyozaliwa wewe. Wewe ukila ukishiba, baada ya masaa unapokwenda kule kupunguza uzito tumboni, ndipo anapokwenda yule. Na siku ya kufa atakapopelekwa yule, ndipo utakapopelekwa wewe. Na baada ya siku 5, 6, 7 wewe utaoza, naye pia atafanyaje? Ataoza. Mbona wanadharau mwenzako sasa? Lakini hiyo pia ni tabia tuko nao sisi, kudharauana. Nani ule? Tanambia nini ule? Ni kina nani wale?
Ni sisi tu. Hakuna hiyo tabia katika Uislamu. Waislamu ni kitu kimoja, hawafai kudharauana. Mtume akasema attaqwa hahuna, takwa iko hapa, na kilioko hapa moyoni akijuae ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila mmoja afanye linalofaa kufanywa, ushindana kufanya yale mazuri, lakini ayajuae ni Mungu, kwamba mja huyu afanya mazuri kwa ajili yangu na huyu afanya lakini hafanyi kwa ajili yangu. Mtume akashiria aliposema taqwa ila hahuna wa yushiru ila sadrihi thalatha miraran. Mtume akashiria mara tatu, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Kisha Mtume akimalizia hadithi akasema bihasbi mri'in minashar, inatosha mtu kuwa katika shari, an yahqira akhahu almuslim, kumdharau ndugu yake Muislamu. Ukiwa na tabia ya kumdharau ndugu yako Muislamu, Mtume kwamba wewe tayari uko kwenye shari. Kullu almuslim ala almuslimi haramun damuhu wa maluhu wa irdhuhu, kila Muislamu ni haramu kwa Muislamu mwenzake damu yake, kwa maana hufai kumua Muislamu mwenzako, hufai kula mali ya Muislamu mwenzako, wala hufai kuharibu heshima na cheo cha Muislamu mwenzako. Hisi leo kuharibiana sifa tu Waislamu kwa Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, hadithi iliyopokelewa na Anas bin Malik, man adha muslima, yoyote mwenye kumuudhi Muislamu, faqad adhani, huyo ameniudhi mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man adhani, na mwenye kuniudhi mimi Mtume, faqad adha Allah, ajua amemuudhi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Muislamu, ukimuudhi Muislamu mwenzako umemuudhi mtume wako Muhammad, na ikiwa umemuudhi mtume wako Muhammad, basi umemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu asema, siku moja kunna ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, fartafa'at rihun muntina, ikainuka kwetu, kwa maana ikaja kwetu harufu mbovu, harufu mbaya, inanuka vibaya kabisa. Jabiri asema, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema kuambia masahaba, atadruna ma hadhihi rih, je, mwajua ni harufu gani hii mbaya mnaoisikia? Mtume akasema hadhihi rihu alladhina, hii ni harufu ya wale watu ambao yaghtabuna almu'minin, wanawasengenya waumini. Wewe huisikii pale unaposengenya, lakini kwa kauli ya mtume ni kwamba pale mnaposengenya hutoka harufu mbaya pale amba kwamba haina mfano wake. Nini? Ni kwamba kusengenya ni sifa mbaya. Ndugu zangu Waislamu, nikimalizia, Abi Sa'd wa Jabir bin Abdullah radhiallahu anhuma wamesema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alghibatu ashaddu min az-zina. Tuelewane vizuri hapa. Useme oh, alhamdulillah leo. Sisemi mnayo sifa, lakini mwanadamu. Kuna wengine usikia nde, usema leo nimesikia hotuba nzuri Aisha. Haya yote ya nyuma, husemi mazuri. Lakini hapa nilipofika hapa, oh, nimepita kwa nde kule nikasikia yule shekha atoe hotuba kule, maneno mazuri. Maneno gani? Ulisikia kwamba alghibatu ashaddu minazina, kwamba kusengenya ni vibaya zaidi kuliko kuzini. Kusengenya, kosa la kusengenya ni kosa baya zaidi kuliko kosa la kufanya nini? La kuzini. Lakini hadithi inaendelea mbele. Mtume asema wala taqrabu zina, Mungu asema wala taqrabu azina, msikurubie zina, wata kuzini. Yale mambo ambayo yatawasababisha mukazini, Mtume asema pia msiyakurubie, muyaepuke. Tukamwambia usiangalie wanawake ajnabi na kadhaa na kadhaa, usikae faraka na mwanamke ajnabi. Haya ni mambo yenye kuvutia mpaka kuingia kwenye zina. Lakini Mtume hapa sema alghibatu ashaddu minazina, kusengenya ni kosa baya zaidi kuliko kuzini. Qalu, masahaba akasema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, wa kaifa alghibatu ashaddu minazina, vipi kusengenya itakuwa ni dhambi kubwa zaidi au ni kosa kubwa zaidi kuliko kuzini? Vipi, mbona kidogo tumechanganyika, hatujaelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inna rajula la yazni, yawezekana mtu akazini, hakuna mkamilifu, huenda ukateleza. Inna rajula La yazni, huenda mtu akaenda kazini, lakini fayatubu Allahu alayhi, kisha akajuta, akasikitika, kwa nini kazini mimi? Akapiga magoti kwa Mola wake, akaomba toba na Mungu akakubali toba yake. Mambo yameisha. Tuelewane tena. Hajafungua mlango wa watu kwenda kuzini, kwa maana kumbe tunaweza kuzini tukarudi. Ah, ni kweli toba iko. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakuna mwenye kulipinga. Lakini je, wajua ile zinaa unaozini utamaliza pale mpaka uondoke uweko hai? Je, Mungu akitukua roho yako wakati ule? Kumbuka hadithi ya Mtume anasema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, yule mwenye kuzini wakati ule wazini si mu'min. Hili pia ni tahadhari. Je, ukifa wakati ule kabla hujaomba toba uenda motoni. Lakini Mtume akasema inna rajula la yazni fayatubu wa yatubu Allah alayhi. Mtu huenda akateleza akazini, lakini akajuta akaomba toba akaleta istighfari na Mungu akafanyaje? Akamsamehe kosa alilolifanya. Mtume akasema wa anna sahiba alghiba, uzito kwa hapa sasa, kwamba yule msengenyaji anaposengenya la yughfaru lahu, Mtume asema huyu hasamehewi hatta yaghfiraha lahu sahibuhu, mpaka yule aliyensengenya amsamehe. Huu ndio uzito kwa hapa. Ukizini niwe na Mungu wako, lakini ukisengenya kuna mtu ameingia hapa, kuna haki ya mwenzako hapa, Mungu hakusamehe kwa sababu Mungu si dhalim. Mpaka yule uliyensengenya afanye nini? Akusamehe, kisha ndiye Mungu afanyeje? Akusamehe. Hapo ndio kwenye uzito. Je, ni kazi rahisi kwenda kumwambia mwenzako mimi nimekusengenya, naomba nini? Msamaha? Si kazi rahisi. Kwa hivyo kosa la kusengenya ni kosa kubwa, na mwenzako ukimsengenya akipata habari umemsengenya, bila shaka ataudhika. Na Mtume mtahadharisha tuate tabia ya Waislamu kuwaudhi Waislamu wenzao. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah fa inna taqwallahi tujibul khuluda fi darin na'im. Allahumma ardhani al-arba'ati al-khulafa'i ar-rashidin wa an baqiyati ashabi rasulillahi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafaita wala haja min hawaiji ad-dunya illa qadaytaha wala haman illa farratahu birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa